Pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza kwa fedha ambayo ametupatia ili tuwaletee watu wa Budushi, niwashukuru sana viongozi wote mliofanya uamuzi wa kuweka mradi huu hapa. Uhitaji wa kituo cha afya hapa ni muhimu sana. Nimeelezwa katika taarifa kwamba wanufaika wa mradi huu watakuwa karibu 72,000, zaidi ya 72,000, na wanatoka katika kata tano: kata ya Sumve, Mantare, Ngula, Wela, Mwabomba. Hawa wote hawa watanufaika kituo hiki kikikamilika. Kwanza uamuzi wa halmashauri, na hapa nimpongeze sana halmashauri kwa kuanzisha mradi huu kwa kutoka kwenye fedha zao za ndani za makusanyo. Ni halmashauri chache zinazoweza kutoa makusanyo yake. Mawazo yao makubwa kwenye halmashauri nyingi huwa ni kulipana posho, lakini nikupongeze sana mdogo wangu Happiness Msanga kwa kusimamia, kwa kushirikiana pamoja na madiwani na hasa mwenyekiti ambaye nimeambiwa leo hayupo, lakini yuko makamu mwenyekiti. Ni lazima maamuzi haya yaliwatia kwenye lawama sana ya kuamua kukusanya fedha zote za mapato ya ndani na kuanzisha miradi mizuri kama hii, na nimeambiwa na kuna miradi mingine mnaifanya. Hongereni sana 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 halmashauri. Na ndiyo maana sisi ofisi ya Rais tunayeshughulika na swala la TASAF tukaona hawa watu wanastahili, lakini sisi tusingeweza kufika huku. Tukaona aliyetuletea salamu hizi ni mbunge wenu Mheshimiwa Kasalali Mageni, kwamba jamani, kule kwangu kuna shida, kuna watu wanateseka, wanakwenda mbali huduma. Kwa hiyo tumpongeze na tumpigie makofi mbunge wetu Kasalali Mageni kwa kuleta maombi haya kwenye ofisi yetu, na sisi tukaamua kumpa mradi huu, pamoja na kwamba miradi hii inafanyika katika si maeneo yote nchini, lakini mkoa wa Mwanza ni miongoni mwa mikoa inayonufaika na mradi huu. Mradi huu ni mkubwa. Kwa hiyo niombe sana mkoa muisimamie hii miradi kwa kadri ya maelekezo ambayo tumepeana. Fanya mkoa mzima wa Mwanza kunufaika kwa fedha za TASAF ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kiasi cha bilioni 101.5. Bilioni 101.5 ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini jingine ambalo nimeambiwa hapa ni swala la changamoto ya usafiri. Kituo cha afya kikubwa na kizuri kama hiki katika ukamilifu wake hakiwezi kaa kimekamilika kama hakina gari la wagonjwa. Kwa hiyo ombi lako Mheshimiwa Diwani, na nikupongeze kwa maelezo mazuri. Wewe ni mkongwe, nakumbuka tulikuwa wote toka miaka ya nyuma na bado upo. Maneno yako nimeyasikia. Nataka nikuhakikishe, wasiliana na mheshimiwa mbunge wako aendelee kufuatilia. Tutaenda kumwambia wenzetu wa Wizara ya Afya na TAMISEMI kwamba kituo cha afya kikubwa na kizuri namna hii, majengo mengi mazuri, ambapo itaanza na kulaza wagonjwa wanawake na wanaume. Wodi ile pale inaendelea kumaliziwa, maabara tayari, jengo la mama afya ya uzazi tayari. Sasa tunabaki nini? Tunakosaje gari mahali kama hapa? Lazima kuwe kuna gari la wagonjwa, ili mgonjwa akishindikana hapa apelekwe kwenye hospitali yetu ya wilaya kule Kwimba, au akishindikana hapa apelekwe kwenye hospitali yetu ya mkoa kule Mwanza. Lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo hapa swala la gari haliepukiki, lazima mpate gari. Na mimi nitaenda kuongea na wenzangu kuhakikisha kwamba kwa kweli tunawapatieni gari. Mradi huu unaojengwa hapa katika kituo cha afya cha Budushi utagharimu milioni 291.88, ambapo umeweka majengo makubwa matatu: jengo la afya ya uzazi, maabara na jengo la upasuaji. Ni lazima tuhakikishe katika mradi huu ukamilifu wake, basi vifaa vinavyohitajika katika majengo haya kama tunavyoyataja na vyenyewe ni sehemu ya mradi, ili wananchi majengo yakikamilika waanze kupata matibabu stahiki.
Kwimba katika eneo la miradi Ya miundombinu ambayo nimesema hapo awali kwamba tunatekeleza miradi ipatayo 21 katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia 2021, 21 22 na 22 23 tumeweza kupokea fedha za miradi ya miundombinu zipatazo bilioni 1,505,775,786, ambayo Mheshimiwa Waziri, miradi hii imejikita katika miradi ya ujenzi, ambapo kwenye miradi ya ujenzi tumeweza kuwa na miradi ipatayo 16 na ajira za muda miradi mitatu, lakini kuongeza kipato, miradi ya kuongeza kipato tulikuwa nayo miradi miwili, miradi ambayo inaenda kugusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo unapoona wingi wa watu hawa, unapoona pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Diwani, ni namna ambavyo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akisaidiwa na wewe kwenye eneo hili la kupunguza umasikini kwa wananchi.
Ya leo.
Nimuinue.
Kwa sababu waziri umefika hapa, na bahati nzuri wewe ni rafiki yangu, ni kaka yangu. Eneo la tarafa ya Ngula lina wakazi ya watu wasiopungua 72,000, lakini mpaka leo hatuna ambulance. Inafikia mahala watu wetu wanapokuwa wanapata shida, gari mpaka itoke Ngudu kilomita 28 kuja kufikia hapa, mgonjwa anajikuta yuko kwenye hali mbaya. Mpaka ilifikia mahala mimi mwenyewe nilikuwa na kagari hivi kagangalagata, nikawa nawasaidia wananchi wangu, wao ni mashahidi, nakimbia kuwasaidia ili kuwawalisha kwenye huduma. Niombe sana ndugu yangu, kiongozi wangu mkuu, kwa sababu bahati nzuri wewe ni waziri katika ofisi ya Rais, utawala bora. Ukifika kwa mama utuombe ambulance tuletewe itakayoitwa Budushi Sumve Kwimba.
Tunaipongeza na kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kwa kuweza kutimiza ahadi yake ya kutujengea kituo cha afya.
Mimi naitwa Priska Doto. Nashukuru sana kwa kutuletea afya karibu ya kutusaidia, kama tunaweza tukaenda kuzaa, tunakuja karibu hapa tunazaa, tunajifungua vizuri. Lakini kipindi kile cha nyuma tulikuwa tunahangaika na kujifungua, tunaweza tukaenda hospitalini, lakini unaweza ukazalia hata mtoto akafia tumboni, lakini inakuwa gharama kubwa sana. Lakini sasa hivi tunashukuru.